Nia yetu, lengo letu ni kutengeneza furaha na kwenda mbele kula. Nafikiri wengi huwa wanasema siasa haituhusu, lakini siasa inamhusu kila mmoja. Mwanasiasa ndo anaamua ule nini, sukari ununue shilingi ngapi, mtoto asomaje shuleni,
Mtazamaji wa Ipinda Online TV, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kukiimarisha chama hicho kimekuwa kikishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na kiuchumi. Hapo ni harusi ya mwanachama wa Chadema katika kata ya Ilole, kijiji cha Lundamatwe, jimbo la Kilolo, mkoani Iringa. Wanachama hao wameshiriki katika harusi hiyo wakiwa wamebeba zawadi mbalimbali. Moja kati ya zawadi hizo ni pamoja na bendera pamoja na kadi na sera mbalimbali za chama hicho. Ikumbukwe chama hicho kipo kwenye operesheni maalum ya kusajili wanachama kidigitali. Karibu uweze kutazama.
kuna mambo gani watafanya kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo mambo mengi yako humu, asione kwamba anafanya kitu kama anabebwa kama mtoto mdogo, lakini ajue anafanya nini na nini kinafanyika. Asante sana. Vile vile tunafahamu bibi harusi wa siku ya leo anaingia kwenye majukumu yeye kama mama. Chadema sisi tunawatambua kina mama kwamba wanao majukumu mengi wanayofanya ya kujenga taifa, lakini pia kukwamua familia zao. Chadema wakawa wameandaa sera ya wanawake, namna gani itawafanyia mambo wakiingia madarakani, ukiwaamini kuna mambo gani watafanya ili pengine usawa ukae sawa. Na zawadi hii nitamkabidhi Adela pale atakapokuwa ametulia, amemaliza majukumu yake ya nyumbani, basi akiwa kama mwanachama wa Chadema atakuwa anafahamu kwamba ni nini anakifanya. Asante sana. Asante sana. Hatujamaliza zawadi. Ni mwongozo wa siku ya kupiga kura. Nafikiri wengi huwa wanasema siasa haituhusu, lakini siasa inamhusu kila mmoja. Mwanasiasa ndo anaamua ule nini, sukari ununue shilingi ngapi, mtoto asomaje shuleni. Na kwa sababu wanafahamu maisha na siasa ndo maisha yetu, tukawa tumewakumbusha kwamba hiki kitabu kinazungumza nini umuhimu wa kupiga kura, kumchagua kiongozi anayemtaka ili asimamie rasilimali ambazo Mungu ametupa, Mwenyezi Mungu alitupa, ili tusimamie vipi ili kila mmoja anufaike na rasilimali za nchi yetu nzuri ya Tanzania. Na wahamasishe watu wengi kwamba mwakani ndio tunaenda kuanza chaguzi za serikali za mitaa, kwa maana vijiji na vitongoji. Watakapokuwa wamesoma hii, watahamasisha na watawafundisha watu wengine kwamba ni msingi sana kufika kituo cha kupigia kura kuchagua kiongozi unayemtaka. Ni wakabidhi hii kwa pamoja. Hujamaliza bado. Na bendera hii ni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunawapatia wapeperushe wakati wote, kwa sababu Chadema ni watu wasema kweli. Na mimi huwa nasema kwamba ukiona sehemu yoyote kuna kweli yoyote, wewe simama hata kama uko peke yako, Mwenyezi Mungu huwa anaona. Chadema ni watu wa haki, tunapenda kuzungumza haki ya kila mmoja, tunapenda kutetea maslahi ya kila mmoja. Wasisite kupeperusha hii bendera. Hiyo ilikuwa ni bendera ya kwanza, lakini bendera ya pili tunafahamu Pascal ni bodaboda mzuri sana. Anapotembea na bodaboda yake asisahau kuendelea kupeperusha hii. Kila mwananchi afahamu kwamba kuna uwezekano mkubwa sana, tuna imani kubwa sana na Chadema kubadilisha nchi yetu ya Tanzania ikawa nchi ya ahadi, tukasahau mateso yote. Hatujamaliza. Iko bahasha hapa. Na bahasha hii pengine tulikuwa tunatamani tungekabidhi sare ya chama ya Chadema, kwa maana ya kwamba sare zetu sisi sio zile za kwenda kuchukua na ukatumia unavyopenda. Sare zetu sisi zinanunuliwa. T-shirt moja nimeona kamanda moja. Hebu DJ achia kidogo wakati anaiangalia hii t-shirt ya DJ. Huyu kimwachia yani mpaka kesho. Nilikuwa nataka kuonesha kwamba t-shirt hii unavyoiona kwa bei ya jumla inauzwa 15,000, sio zile t-shirt kina mama ambazo tunaweza tukapita tukagawa vile tunavyoweza, hapana. Kwa hiyo fedha ambayo ipo humu kwa ajili ya kujikimu maisha, lakini wakumbuke kwamba lazima wapate nembo, na t-shirt hii inakuja iko full, yani iko juu na chini. Kwa hiyo hatuwezi tukakupa juu alafu chini uvae nini utembee uchi, hapana. Na sisi Tunajiita timu ya ushindi. Na niombe niwakabidhi bahasha hii, pengine ni mambo ya msingi sana wayakumbuke haya. Na nimalize kwa kumtania mtani wangu yule, nimwambie kwamba usipende kuwa na roho ya punda. Nani? Sio roho ya punda, upako wa punda. Tunajua punda ni kubebeshwa mzigo, kuteseka muda wote. Sisi ni timu ya ushindi, sio ile timu ya kuteswa teswa, kubebeshwa mzigo. Yaani fanya kazi. Hapana, sisi timu ya ushindi. Asante sana MC. Peoples. Na nimalize kwa kusema kwamba tuwaombe radhi kama yupo yoyote ambaye tumemkera. Nia yetu, lengo letu ni kutengeneza furaha na kuenda mbele. Pengine kwa tofauti za itikadi mtatusamehe, ila lengo letu ni kutengeneza.